Na tujifunze Biblia. Hata unapokuwa unaomba mwenye nyumbani, unapoomba kwa kutaja mistari Biblia, ni maombi hayo yanakuwa na nguvu sana. Amen. Maana Biblia inasema kwamba toeni hoja zenye nguvu. Sasa hakuna hoja yenye nguvu kama pale ambapo unataja andiko ambalo Mungu mwenyewe ametuahidia watu wake. Unaomba hivyo, unatoa hoja. Lakini sasa hujui Biblia, hujui mstari. Ndio maana watu wengine badala ya kuomba kwa maneno wakuta mtu analia tu, nihurumie. Maombi gani hayo? Akuhurumie nini? Hayo sio maombi. Maombi ni kutamka maneno. Maombi ni kutoa hoja. Maombi ni kuongea na Baba. Amen. Yesu akamwambia kipofu Bartimayo. Kipofu Bartimayo amekuja mpaka pale alipo Yesu amesimama hivi. Na Yesu anamwona huyu mtu ni kipofu. Lakini anamuuliza, nikufanyie nini? Bartimayo anatakiwa aongee yeye mwenyewe kwa kinywa chake anataka nini kwa Yesu. Sasa unapokuwa tunalia tu, Bwana, unaniona, unajua mapito yangu. Yepi? Bartimayo unataka nini? Akasema nataka kuona. Akapewa kuona katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Lakini sasa nyakati hizo nazo hizi, kwa sababu ya kukosa mafundisho na kutembea pasipo kumfuata Bwana na kuyajua maagizo ya Bwana, tunateseka. Watu wa Mungu tunapigika. Mapepo yanatuhangaisha. Nguvu za giza tunaziogopa. Wachawi tunawaogopa. Oh, watu hao ni chakula kwetu. Watu hao ni chakula kwetu katika jina la Yesu. Tunaambiwa ya kwamba yuko Roho Mtakatifu, huyo atakaa ndani yako, atakaa ndani yangu. Ulimwengu haumtambui wala haumuoni, lakini sisi tunamjua. Sisi tunamjua kwa jina la Yesu.